Manzaka, mfalme wa rumba.
Yo.
Mr. Tabu Ley amefika hapa nyumbani Tanzania, wananchi wanatamani kujua anajisikiaje kufika hapa, amepokeaje mwaliko wa Young Africans na anategemea nini?
David balobi omoni okomi na kati ya Tanzania. Sikoyo il faut oyebisa bango osentir ndenge nini na invitation oyo Yanga euti kotindela yo, na sentiment oyo omoni ndenge bato basimbi yo, bazwi yo, omisentir ndenge nini na Tanzania, nini okoki koyebisa bato oyo okuti bango na minute oyo?
Bon, na se sentir vraiment à l'aise lokwa pa na nga moko vraiment te accueil oyo nasepeli nango makasi. Merci pena.
Anasema hivi, anajisikia furaha sana kwa kuona jinsi mnampokea hivi. Kwa hii kumpokea hivi kwake anaona kama ni furaha kubwa sana.
Bado hajasema.
Na yani kwa Young Africans kwa kumpata hivi, yani anaona ni kitu moja kikubwa sana kwake.
Anategemea kufanya nini? Anategemea kuona nini hapa Tanzania?
Olingi donc olingi à part ça olingi donc omoni ki okosala nini? Donc okolakisa bango nini oyo bakosentir ke toza na David.
Nde naye nde mpona kobinisa bango mpena, donc bon, babanga na bango eloko moko te. Biso toza kaka bomoko mpena nde biso ye. Donc babanga, baa na eloko ya kobanga te.
Unasikia anasemaje? Anasema yani yeye kwa kuja kwake amejiandaa, yani mtacheza sana. Yani msiogope chochote kile, wananchi anawaahidi kama atawapatia vitu yani kuselebuka. Mnajua sisi hatunaka utoto. Tukisema tunaselebusha, yani funga kabisa ile msuli, walikwambia msemaji wetu hapa, funga kabisa, kanga ceinture. Yani tutaenda vizuri sana siku hiyo.
Jimmy Manzaka, wananchi walikuwa wanatamani pia kusikia sauti yake ikiwa live akiwa anaimba Tabu Ley. Anaweza kuwafanyia hivyo wananchi sasa hivi?
Babie bato ya Yanga pe omoniki nzembo no esimbaki makasi awa. Sikoyo balingaki mpe bayoka mwa voix na yo, oyembela bango mwa eloko wana live mpo basentir yo mpena bayokaki eza yo.
Bon, problème eza te.
Problem zake.
Amina shida babi yango bakobandaka kondima kaka yo pesa kaka bango wana tokobandaka kondima biso.
Babanda ozongisaka ala kaka la kaka.
La kaka la kaka.
La.
Mtakubalia tu nyinyi ku la, mtakuwa na mjibu tu la. Haya twende. Baebi yango.
Tusomani balunda bani tula manzolo ni shimamila. Chilumbu chikwa buchini ngambila mutombo chabulile. Bana betu betu abuni ngumva ni rebo mukajimule. Oh, me chabulile. Oh, chabulile. Songa lume usomani bantu pe auke bakuji. Mwana mukaji umpenda ba succès, s'il te plaît, pardon leke. Mutombo chilumbu ka isemena mamuke bakungambi. Akal ela muto iba jaloux bajiba ke bakula. Oh, me chabulile. Mamuwani leke. Ah, me chabulile. Mamuwani leke.
Asante sana. Sasa tunajua na ratiba nyingi. Tulikuwa tunatamani kujua maana ya neno Tabu Ley. Maana yake nini?
Babi pe balinga bayeba tina ya Tabu Ley, tina nango eza nini?
Eza kaka kolobela vérité, Chabulele elingi olakisa vérité. Donc makambo nyonso nalobi na nzembo wana ya ba vérité oyo nga nabimisi. Chabulele elingi olakisa kaka vérité kaka esili.
Anasema hivi Tabu Ley, yani sisi tunaita Tabu Ley, yani sasa Chabulele. Sasa yeye kwake anasema ile Chabulele, Chabulele, Chabulela, yani ile Chabulela ni vitu vya kuongea ukweli yani.
Chabulelela.
Yani ni vitu vya ukweli ndani. Yani nyimbo text ilivyo ndani, vitu vya ameongea ndani, vitu vya ameongea ndani ya hiyo nyimbo, yani vitu vya ukweli ukweli tu. Yeah.
Maana yake ukweli.
Yani ukweli.
Alikufa tano.
Ukweli.
Sasa wewe muulize sasa kwa ajili ya hiyo tano kitu tuliwazia hapa sisi, na mimi nimwambie nayo hiyo hiyo.
Nataka umuulize kuhusiana na alivyopata ile approach ya Young Africans na kuja kwanza, alijisikiaje, na kwa upande wake Young Africa ni timu ya namna gani, anaizungumziaje Yanga?
Babie tango nano izwaki nano mwa invitation na oyokaki, oyebi ke Yanga eza grand mouvement, eza équipe moko ya monene. Tango ozwaki invitation wana osentiraki ndeni na motema na yo, et puis oki olobela Yanga ndenge nini, ndenge nini, ndenge osantaka yango à partir ya kuna oyokaka yango ndeni.
Young Africa ya équipe moko tobanda obeta yango na ba winner.
Kipu mnene.
Donc kozwa invitation na ngo aloka grand honneur epa na nga moko. Donc ntango nazwaki yango nayoka mwa esengo moko boye. Mema mpe un plus na base. Ndenge ezalaki, merci.
Unasikia anakwambia Young Africa ni kitu yenye alianza kusikia tokea yani kwa umbali umbali hivi. Alafu anapata kitu ya mshtuko fulani kwa kuona Timu kama Young Africans imtumie kitu kama hiyo, yani imemwongezea impact fulani kwenye maisha yake yenye hawezi akasahau, yani kitu kikubwa kwenye maisha yake anaona kama imemfungulia. So makofi kwake tumpigie kwanza.
Jimmy, labda utulizie alivyopokea taarifa kwa mara ya kwanza kwamba inabidi aje Tanzania kwa ajili ya Young Africans. Marafiki zake, watu wake wa karibu walikuwa wanamwambia nini? Walimwambia nini baada ya kuambiwa kwamba inabidi aje Tanzania?
Abia tango santiraki batindeli yo invitation po oya na Tanzania Young Africans, baninga na yo, bamaster na yo ya quartier bayebisaki yo ndenge nini, to bandeko mpe bazalaka, osantiraki ndenge nini mpe bayebisaki yo ndenge nini ntango olingaki oya kote?
Baencourage ngai, eza kaka famille, taka tovanda esika moko, tomesana déjà famille. To bamoni eloko wana ekomeli motu lokola nga, baencourage nga déjà, bayesanga te kende, eza eloko moko ya bien. Donc yango nde nasalaki effort na ya
Anasema hivi wakati ilimfikia, kwa sababu unajua wale marafiki yake manini, sawa, waliona kama invitation ya Young Africans imemfikia, kitu walimpatia kwanza ni encouragement, yani walimpatia ongera na wakampatia kama yani nguvu, nenda nenda utangalie uangalie mwenyewe hivyo utafuata kule, ni vitu vinaweza kuwa pia vizuri kwake, na ndio maana mnamuona kwa sasa hivi kwa
Bwana Jimmy, tuna safari ndefu, tunaelekea pia katika studio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yuko tayari kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania?
babie toza na nzela molai makasi na kote mpe tokende na studio, ozokende kokutana na ba musicien awa, ba musicien minene ya mboka oyo, oza d'accord ya kosala na bango mwa featuring?
na oboya te. Oh, problème eza te, problème eza te, na oboya.
Hawezi kataa, hakuna shida yoyote, no problem.
Basi twende, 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 twende.
Toleka.
Naam, huyo ndio mzee Tabulele, huyo ndio Master Tabulele, mtaalamu ambaye anaimba music kutokea nchini Kongo. Amepata umaarufu sana baada ya kile kichapo cha mabao 5-1 walichomchapa Simba. Hao ni mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakiwa wanaanikiza anikiza. Huyo ndio mtaalamu Tabulele. Huyo ndio mtaalamu mzee wa Tabulele ametua nchini. Huyo ndio mzee wa Tabulele. Naam. Mwamba ndo huyo hapo ametua.